Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa Loftus Versfeld, Mamelodi Sundowns alilazimishwa sare ya bao 1-1. Alikuwa wa kwanza Mamelodi Sundowns kupitia kwa Lucas Ribeiro Costa, lakini baadaye Pyramids FC kwenye dakika 90 na zile 5 za nyongeza wakasawazisha. Kwa hiyo by the way ni mchezo ambao Sundowns waliumia kwa sababu walikuwa na advantage kubwa kweli kweli ya kupata alama. Sasa kesho wanahitajika kwenda kumaliza shughuli nchini Misri. Option ni moja, kushinda moja kwa moja ama kwenda sare ya mabao, lakini mabao yakianzia mawili wao watapita kwa sababu watakuwa na faida ya magoli mengi ya ugenini. Kwa hiyo kama ni sare ya 1-1 wataenda kwenye mikwaju ya penalti na silaha yao kubwa ni Ronwen Williams. Mimi binafsi ukiniuliza nitasema Miguel Cardoso ni moja kati ya watu ambao wanatazamwa hapo kesho kwa sababu selection ya squad inaweza ikaamua matokeo hapo kesho. Kwa mfano anaweza ka opt kwenda na 4-2-3-1 lakini kwa kubadilisha baadhi ya wachezaji. Kwa mfano mchezo wa kesho utahitaji Sundowns kufunguka sana kwa sababu tayari hawana cha kupoteza. Wakitoka 0-0 wao ndo wanaotolewa. Kwa hiyo mimi binafsi nashauri washambulie sana kwa sababu moja kati ya timu ambayo inafunga sana na inaruhusu sana ni Pyramid. Kwa hiyo mimi binafsi nashauri kule juu asimame Lucas Ribeiro Costa, asimame Peter Shalulile, afu Lucas Ribeiro Costa awe kama inside 10, kushoto na kulia, kushoto awe Themba Zwane na kulia awepo Thapelo Morena. Dimba la katikati watu wawili, Marcelo Allende pamoja na Teboho Mokoena. Ubavu wa kushoto awepo Aubrey Modiba, ubavu wa kulia Khuliso Johnson Mudau, mbavu zile za katikati ni Musa Lebusa pamoja na Grant Kekana. Ronwen Williams atamaliza kwenye eneo la goalkeeping. Pyramid silaha yao moja kubwa kabisa ni eneo la kiungo ambako huko mara kadhaa huwa anacheza Blati Toure Ibrahim, raia wa Burkina Faso, Burkinabe, bonge moja la midfielder. Kwa hiyo kesho nategemea mchezo mgumu sana, mchezo mzito, lakini mimi binafsi bado naona mchezo bado mbichi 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 kweli.